What's poppin, mtazamaji wa Global TV? Naitwa Langating. Of course bado tupo kwenye Wema Sepetu Empire ambapo leo ameitisha usahili wa wasanii wa Bongo Movie. Niko na mama, heshima yako.
Marahaba za kazi.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mwana Harusi Ali,
Umetokea sehemu gani?
nimetokea Tabata Kisiwani.
Taarifa za usajili huu umezipatia wapi?
Taarifa za usajili huu, kwanza mara ya kwanza nilipata kwenye simu ya mwanangu anaitwa Mwajuma, wanaotumia WhatsApp nini, ndo akaniambia mama, kuna usajili hivi na hivi.
Okay, ni jaji gani ambaye ulimwangalia ukajua huyu mbona kama ana roho mbaya huyu, ananibania huyu?
Kusema ukweli, mimi siwezi kusema mtu ana roho mbaya, na hamna mtu mwenye roho mbaya. Juhudi yako huwezi ukamlaumu mtu kama wewe mwenyewe kile kitu ulichopewa hujakifanyia, hujakitendea haki. Lakini kama umekitendea haki, kwa nini wakunyime haki yako? Na iko haki ipo kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo najua mimi kama haki yangu ipo, siwezi nikamjaji mtu eti huyu kanionea maya au kanifanyia vibaya au kwa nini hakunichagua au nini. Hapana, kila kitu kinaenda kwa riziki babangu.
Umesha kuigiza movie yoyote tofauti na usaili huu kuja leo?
Kwenye
Usha kuigiza movie yoyote?
nimeigiza tamthilia na movie. Nimeigiza Mshumaa, nikaigiza Ungo pamoja na Mzee Makatu, nikaigiza Nguzo tamthilia, Tamaa, nikaigiza Siku Itafika na Mama Kawele. Nimeigiza igiza kidogo vimuvi kidogo viwili vitatu, nashukuru Mungu.
Una nini cha kuambia ambao wamekaa na vipaji vyao sasa hivi huko nyumbani?
Yaani kusema ukweli, sisi tusijiweke nyuma. Siwezi nikamwambia wao na mimi mwenyewe najiambia. Sisi tusijiweke nyuma. Kwanza tujitoe. Ukishajitoa na ukionekana kwa kweli utachukuliwa. Lakini huwezi ukakaa ndani au huko nyuma huko afu unanungunika, oh, si tuna vipaji tunaachwa sijui nini, atakuacha nani? Hasa kama hivi mama watu ametangaza, wewe hujaja, atakufuata nyumbani. Utalaumu kusema mimi sionekani? Hapana, mimi ninachosema wote wenye vipaji, iwe watoto, wakubwa, wazee, tujitoe na tujitume.
Wewe inakuaje?
Asante.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Mariamu.
Eh?
Mariamu.
Mariam. Umetokea wapi mwanangu?
Eh?
Umetokea wapi?
Marekani.
Marekani. Umepata taarifa za audition hii mzee?
Ah, taarifa unajua taarifa zipo kaka, zipo eh? Zipo. Yaani zikiwa zipo, yani zipo kama kawaida. Yaani wakati nafanya roundabout pale Marekani wapi, kwa hiyo nikasikia bwana mnara kule juu umedondoka, kwa hiyo nikajua moja kwa moja basi utakuwa hapa hapa.
Ndani umeingia?
Nimeingia kaka, nimeingia.
Kitu gani umekifanya mule mzee?
Kitu ambacho nilichokifanya, unajua si kila nyama basi unaweza ukala tu basi ukafakamia ukala. Unajua ukila nyama atakiwa uwe na meno. Sasa mimi sina meno, nimeshindwa kula nyama kaka. Kwa hiyo hiyo siri yangu kaka, kwa hiyo nilichokiwa kule kama hivyo.
Una hakika atakuita round 2 mzee?
Ah bwana mimi tena mdogo wake Michael Jackson. Ah, napita bila wasiwasi mjomba. Bila wasiwasi napita kaka.
Umeshakuwa mdogo wake Michael Jackson tena.
Mdogo wake Michael Jackson kaka.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu rasmi na majina mengi, naitwa Eftoso 999 59 na 50 kwa usifi. Sasa ulikuwa unataka lipi? Maana yapo kama hayo ndo majina yangu.
Sio Mariam tena rafiki yangu.
Ah, Mariamu yule si dadako. Kwa hiyo uniuliza mimi Mariamu, nikajua kwamba unaniulizia dadako, ili mradi nikujibu nikupe jina la dadako.
Oi, inakuaje?
Poa kabisa.
Kama kaa.
Mzuka.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Baraka Daniel.
Baraka, umetokea wapi? Mkoa gani au umetokea hapa Dar?
Nimetokea Mbeya.
Mbeya.
Yeah, Mbeya.
Du. Mzee, umetisha sana. Umetumia usafiri gani kufika hapa?
Nimetokea Costa, wanauliza kuna kulala. Kwa unapanda jioni mida ya saa 10 hivi, unatoka kule then unaingia huku mida ya saa 5 hivi.
Siku ngapi njiani?
Ni siku, ni masaa 20, kama 24 hivi.
Siku nzima ni.
Siku nzima mzee unalala nini, kwa sababu unasimamishwa sehemu unalala then asubuhi unatia dawa.
Gharama za safari yako mpaka umefika hapa na umefikia wapi zimekaje?
Gharama kidogo tight kwa sababu unakuta nauli, kula, kufanya mambo mengine nini inakuwa kidogo, kwa sababu nilikuwa na akiba kidogo nikafanya michakato yangu hapa na pale then nikapata then nikaamua nidondoke huko, lakini kusema bajeti kubwa nimefikia kwa mwanangu mmoja hapa maeneo ya Gongo la Mboto anaitwa Kriva.
Umefikia wapi? Sehemu gani? Goms.
Goms. Fika kwa ndugu.
Mzee umetisha sana. Umeshaingia ndani?
Bado sijaingia. Kwa sababu hapa natengeneza, sababu nahisi wakitoka hawa naingia sisi.
Kuna watu zaidi ya 500 sasa, umejipangaje?
Ndio hivyo nimejipanga kwa sababu nataka nipigane, tuone nafasi itakapotokea, tuingie tufanye na sisi tuingie kwenye industry moja kwa moja.
Wema, tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie sasa hivi wako Zanzibar, kambi kwa SWAHILIFLIX, inaitwa SWAHILIFLIX eh.
Yeah.
Hujaonekana pale.
Mimi nina application yangu. Kule ni platform ya SWAHILIFLIX. Wanachofanya SWAHILIFLIX ndo ninachofanya mimi kwenye application yangu. So that's it.
Okay, Tanzania kuna mastaa wengi, kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie, lakini umeamua kufanya da. Huoni kama umewanyima na wale wengine ambao wako mikoa mingine?
Sasa kwa sababu hapa Dar ndo it's the only place that niko naweza nikasema kwamba ni urahisi kwangu. And kufanya kwa mikoani it's really tough. Na ndio maana tulivyofanya matangazo sio kwamba eti ni wa Dar tu. Hata kama mtu angekuwa yuko mkoani anaweza akaja. Mbona hapa leo tumepata watu wa mikoani wengi sana. Kwa hiyo kusema kwamba kutoka Dar huenda mkoani, that's another thing. Yani nisiwe muongo. I mean, nisikae hapa nikasema, "Oh, tutakuja tutafanya nini," ni uongo. Lakini as in because Dar is where my roots are, then it's easy for me kufanya Dar na kuita mtu, I mean, ku invite watu kama wanataka kuja kutoka anywhere waje. But sio kwamba eti tumewaacha sana, kwa sababu wanalalamikaga sana wasanii wa mikoani. But then sijui niseme nini, maybe sijui ni ndo hali halisi jinsi ilivyo, it's just something that they just have to face. Lakini sasa na wao kwa sababu wanajijua kabisa kwamba wako mbali na wanajua kabisa kwamba Dar es Salaam ndo mji wenye kila kitu, basi wajiongeze, wajiongeze.
Una nini cha kuambia mashabiki zako kupitia Global TV?
I would like to thank them kwanza, kuwashukuru kwa kuendelea kuwa na undying support mpaka sasa hivi. Hawaja give up on me like most people think, and hawajawahi kuwa na second thoughts about me either way. Yani mimi I have true fans, mi naamini hivyo. Wachache tu ndo wanafiki, lakini wengi wao wako lovely.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.